Nyota wa Manchester United Mason Greenwood amefurahia siku yake ya kwanza akiwa na timu ya Getafe baada ya kukamilisha uhamisho wake wa mkopo hadi Juni mwakani. Mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 21 alitambulishwa mbele ya mashabiki wa Getafe katika uwanja wa Coliseum uliopo katika jiji la Madrid inayokipiga katika ligi kuu ya Hispania La Liga. Maelfu ya mashabiki wa Getafe walifurika uwanjani kumshuhudia mchezaji huyo akitambulishwa pamoja na wenzake wawili Diego Rico na Oscar Rodriguez ambao amesajiliwa msimu huu. Hiyo inakuwa mara ya kwanza Greenwood kuonekana hadharani mbele ya mashabiki kufuatia kesi iliyokuwa ikimkabili baada ya kufutwa na mahakama moja nchini Uingereza. Greenwood alikuwa anakabiliwa na kesi ya kutishia kuua na ubakaji, lakini sasa anajiandaa kuanza maisha mapya ya soka baada ya kukaa nje ya uwanja kwa mwaka mmoja. Akizungumza baada ya kutambulishwa, nyota huyo alisema, "Nimefurahi kwa hapa, nilikuwa nafanya mazoezi kwa muda miezi 4 au 5. Sasa spidi yangu imeanza kurejea. Nimefanya mazoezi na wachezaji wenzangu na najisikia vizuri. Najua mechi inayofuata tutacheza nyumbani, tutapambana kushinda na kupata pointi." Wakati huo huo, mpenzi wa Greenwood, Harriet Robson ambaye amezaa naye aliwasili Hispania kwa ajili ya kumsapoti kabla ya utambulisho. Wiki iliyopita Getafe ilipondwa baada ya kumsajili Greenwood kwa mkopo kufuatia kashfa iliyomkabili. Hata hivyo, uongozi ulidai ulifuata taratibu kuwasiliana na klabu yake. Greenwood amebakiza mkataba miaka 2 Manchester United ukiwa na kipengele cha kuongeza mwaka mwingine, na taarifa zimeripoti atarudi Old Trafford mwakani mkopo utakapomalizika.